Kidogo tu. Kauli yako.
Mimi Baada ya nashukuru tu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, nashukuru kakaangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Baada ya maamuzi ya mahakama.
Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wa Kimungu. Asante sana.
Samahani.
Subiri, subiri.
Tunaomba subiri.
Tuachie.
Tunaomba mic basi tushikie.
Subirini basi tujipange wote tupate vizuri picha.
Jamani, mjipange basi.
Tujipange.
Subiri tujipange kwanza. Sasa mbona unalazimisha kupitisha hapa?
Tujipange tupate picha ya maana.
Susubiri.
Sasa stari jamani.
Sawa wakili, karibu.
Haya.
Karibu wakili.
Kilichotokea leo mahakamani tulikuja kupokea uamuzi hukumu.
Naomba unishikie. Majina kwa
Majina mawili.
Kwa majina naitwa wakili Alex Mgongolwa kutoka Dar es Salaam. Leo ilikuwa inakuja kesi ya Nawanda kama mlivyokuwa mkiifuatilia, ambayo imeahirishwa kwa muda mrefu kidogo.
Nani huyu ananishusha bwana?
Tunu unaweka nani yako juu sana.
Kwa hiyo kwa kilichotokea ni kwamba mahakama ilimwachia huru kwa
Si hamna kamera chini hapo, ishushe chini kidogo.
Shusheni basi chini.
mashtaka yaliyokuwa lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu.
Huyu ameweka simu juu.
Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha, upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote, utetezi hali kadhalika ilikuwa hivyo. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki, haki ndio iliyokuwa imetafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo lilikuwa limetendeka au hapana. Kwa hiyo kwa sisi tunayeheshimu utawala wa sheria tunaona kwamba uamuzi wa mahakama ndio ambao tunaufuata na ndio ambao ni uamuzi wa haki.
Asante.
Kama alivyosema wakili mwenzangu Mr.
Samira, umewasha? Majina.
Mimi naitwa wakili Mtalemo.
Iko ipandishe juu.
Naitwa wakili Mtalemo. Kama alivyosema wakili mwenzangu upande wa utetezi Bwana Alex Mgongolwa. Sababu swala ni kwamba ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashtaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri nilikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari, na hawakuleta kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, singekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa lisingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine walikuwa wanapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Wasema Waswahili wasema maji ya moto hayachomi nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, alisema labda hii ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa, tangia mwanzo alikuwa na hatia.
Jamani, haya, asante, baadaye.
Baba mkuu.
Asante sana.
Asante. Alex, kaka.